Mheshimiwa Mwakibete ametoa agizo hilo mara baada ya kukagua uwanja huo wakati wa ziara yake ya siku moja mkoani Katavi.
Maelekezo yangu kwenu, mamlaka ya viwanja vya ndege nchini, tumeshuhudia nyasi zimechoma moto tu hivi, na hili ni eneo la uwanja wa ndege, na ambapo maeneo kama haya ni very sensitive, inahitaji umakini katika kulinda, inahitaji umakini licha kwamba mmeweka fence, inahitaji tutengeneze barabara za kuzunguka eneo hili lote kuzuia haya, kwa sababu inaweza kachoma, majani yameshakauka, inaweza ikachomwa na wakati huo huo ndege inataka kutua, unaweza kutengeneza ajali ambazo hazikutarajiwa wala hazikusudiwa.
Licha ya changamoto hiyo ya uchomaji moto nyasi za uwanja wa ndege, meneja wa uwanja huo Bwana Jeff Shantiwa ameeleza changamoto nyingine wanazokabiliana nazo.
Abiria wameongezeka, lakini nafasi katika jengo ilikuwa ni finyu. Kwa serikali iliona haja ya kutenga hela, kwa sababu mara ya kwanza tulikuwa na plani ya kupanua jengo, lakini wataalamu wakafika hapa wakaona kuona hapana, hapa inahitaji jengo jipya la abiria. Kwa hiyo kwa kitendo cha serikali kulizia kujenga jengo jipya la abiria, napenda nishukuru sana Mheshimiwa Rais na wataalamu wote.
Mkuu wa wilaya ya Mpanda Bi Jamila Yusuf amesema uwepo wa usafiri wa anga umerahisisha shughuli za watu mbalimbali na kuahidi kutafuta eneo la kujenga uwanja mkubwa zaidi.
Lakini pia tunashukuru umetuahidi kwamba tutaenda kuongeza uwanja ili ndege kubwa zaidi ziweze kutua katika wilaya yetu ya Mpanda, na sisi tutajitahidi kutafuta pengine eneo lingine ambalo linaweza uwanja ukawekwa. Tuko tayari kwa ajili ya kujitolea kupatikana kwa ardhi nyingine. Tutashirikiana na watu wa mamlaka ili na wenyewe waweze kuona hilo eneo, je, linaweza likafaa kwa ajili ya ruti ya ndege kutua pamoja na kupaa.